Alovurunda uwanjani anapewa miezi 6. Mwingine anaachwa kabisa kafungiwa chumbani ARAJIGA. Kesho utamsikia kwenye dabi huyo anataka wampe achezeshe. Na waomba Simba, narudia tena. ARAJIGA hatutaki kumuona kwenye dabi zetu, hatutaki kumuona tena. Lazima muhakikishe hiki kipengele cha kanuni, lazima mkitendee haki. Kimewekwa cha nini? Kama kimewekwa uamuzi kutoka nje, mnaogopa nini? Mechi ile ilikuwa wao nyuma mwiko ndio ya kwao. Wametengeneza mazingira yao, wameshabebwa, wamepakatwa, wamefanikiwa. Hii yetu. Hii lazima tukubali uamuzi kutoka mbele. Sisi tunalipa, si mechi yetu. Tutashindwa kulipa pesa, sisi tutalipa. Ili mradi mambo yetu yaende. Sisi tunataka ubingwa msimu huu namna yoyote. Yaani kivyovyote vile. Kasoro kuuiba tu, lakini ubingwa mwaka huu Msimbazi.
Ni kweli saa 72 hukaa na kuangalia na kupiga tathmini ya makosa yanayojitokeza kwenye michezo ya ligi kuu, ama wanasikiliza kelele zaidi za mitandaoni?
Hicho ndo wanachokisikiliza. Watu wamepiga kelele hapa. Mbona nani hajapigwa faini? Ndio hiyo ya Yanga ambayo nilikuwa nimeiacha hiyo.
Kuna Mudathir amefungiwa mechi
Mudathir haya. Mechi 3 na faini milioni 1.
na faini milioni 1 na ataikosa dabi ya Kariakoo tarehe 3.
Hiyo nimeiona. Sasa yeye anasumbua nini bwana? Yeye sio kawaida. Yeye mzee wa kupiga simu, atapiga simu akiwa jukwani tu, watu watafunga.
Au sio?
Yeye mzee wa kupiga simu, atapiga simu akiwa jukwani, wenzake watafanya yao. So anajiamini kwamba anaenda kumfunga Simba tarehe 3. Kwani yeye akiwa jukwani wana shida gani? Issue ilikuwa kwa huyo alomchangia. Huyo pia alikuwa anaikosa dabi.
Yupi?
Huyo anamdaka Panzi huyo. Mtovu wa nidhamu alopitiliza kwenye ligi ya Tanzania.
Si alishapigwa faini?
Si washalipa mashabiki, si washamlipia?
Ndio.
Sasa
Adhabu yake imeisha.
si ndio? Kwani mechi ngapi? Si 3. Sasa bado mpaka leo. Si tayari kashamaliza.
Tayari.
Kwenye dabi si yumo.
Ya Mudathir Yahya sasa dhidi ya
Mtovu wa nidhamu si yumo. Sasa huyo hata wakimkosa sio shida.
Dhidi ya Pamba Jiji.
Huyo akimkosa sio shida. Alimpiga mtu kiwiko alafu amekaa muda wote ndio anakuja kutoa adhabu leo. Yaani walikuwa wanafikiria kufunika funika.
Hiyo baada ya wachambuzi pia kuzungumza, ndio maana nikakuuliza ni kweli kamati ya saa 72 hukaa na kujadili ama wanasikiliza watu wanasema nini kwenye mitandao ya kijamii?
Hapa hakuna kamati bwana, tuna uzushi tu. Tuseme ukweli, maana tukisema ukweli tunachukiwa, lakini huo ndio ukweli. Tunapeleka kabisa taarifa. Hiyo kamati ya masaa 72. Hewa.
Ivunjwe.
Hiyo ipo kwa ajili ya kupiga hela tu, hakuna kamati hapo ambaye inaenda kutenda haki. Hiyo kamati ya kupiga hela tu. Kila siku faini tu, kila siku faini tu. Alafu hao wanasababisha watu wapigwe faini, wanaachwa. Sasa unatendea haki mpira, unaenda kuharibu mpira. Hiyo kamati inafanya kazi gani? Si bora angekaa tu umejifungia chumbani wanatoa taarifa. Unaenda kuharibu hela za TFF, wanakaa vikao kukusanya hela zetu. Na mimi nawashauri Simba msilipe hiyo faini ya Chamazi, msilipe. Sababu ARAJIGA katunata. Sasa milioni 10 ya nini ya kulipa kwa mashabiki? Milioni 10 ya nini? Hiyo faini Simba msilipe. Alafu tuone hiyo kamati inafanya nini. Hiyo faini tusilipe. Wakizingua tunawapeleka mbele, tunaenda kuonyesha video ya ARAJIGA. Hii hapa anatunyima penalti. Wazi wazi. Kibendera anazingua huyu hapa. Sawa? Mpira umetoka anasema hujatoka. Anasema goli kiki kati ilikuwa kona. Sasa unamwachaje huyo mtu? Lazima yule tudili nao wale wawili. Kile kizee kile cha pembeni na ARAJIGA.
Sasa wanajiuliza kwa nini mnachukua sheria mkononi?
Sheria mkononi hasira, kuna mtu anapenda maovu kila siku. Kwa nini uwe kwetu kila siku?
Kwa nini na kwa nini nyie Simba tu?
Alafu kwenye mechi ngumu, alafu kwenye mechi ngumu. Kwa nini tuwe tunanyonywa kwenye mechi ngumu?
Kwa nini msiwe kama mashabiki wa vilabu vingine vya NBC?
Vilabu gani? Kwani hivyo vidogo vinyonywi? Sema nguvu yake ndogo.
Young Africans
Mashabiki wanaingia 15. Hao ndo abadani asilani, hao washikiki, hao dakika 2 shuka mkononi hao. Hao wana tofauti na ndugu zangu wa kule wachunga ng'ombe. Dakika 2 tu shuka mkononi wanaingia hata uwanjani. Wewe unaona hivyo, unawajua vizuri au unawasikia?
Hawajawahi kupigwa faini.
Hao unawajua vizuri. Sasa wanapigwa faini wakati wananufaika na matukio ya waamuzi. Wanapigwaje faini? Ngoja waanze kunyonyolewa.
Walilia dhidi ya Azam FC.
Ngoja waanze kunyonyolewa. Ngoja waanze kunyonyolewa utawaona. Hao sio kurusha chupa, wanazama uwanjani hao. Wewe unawajua vizuri wanapoamua maandamano yao nini? Hao sio. Yaani hao kinachowanufaisha sasa hizi wanajifanya kama wamepunguza kasi kwa sababu wana uhakika bado wako kileleni. Wangekuwa wako chini sasa wameporomoka. Alafu matukio bado yanaendelea, ungeona kinachowakuta uwanjani. Hao waamuzi. Yaani wako chini, hawapo pale kwenye msimamo huko juu pale kwenye ligi kuongoza. Alafu uone wanafanywa matukio kama wanakaa. Hao wanavamia uwanja. Wanafanya masiala nini? Watu wanaposema bodi ya ligi hawana imani nayo. Alafu leo hiyo wazingue wakati wanataka kombe. Wewe unakuwa wanakuelewa?
Bodi ya ligi
Hawana imani nayo. Wakati hii ndio walioiomba na imeundwa kwa sababu yao. Sasa hizi hii wanaihukumu. Hawana imani nayo. Ila akina Mguto wameikataa. Sasa unaona hao watu wa mpira. Ila sasa hivi wanafurahia kwa sababu matukio zaidi tunafanywa sisi.
watu wa nini?
Na sisi tuko tayari msimu kupigwa faini kila mechi. Yaani tuko tayari. Kila hatuwezi kukubali kuvumilia tu maovu kila siku. Hatuwezi kukubali kuvumilia maovu kila siku. Inauma, inafika mapindi mtu anatumia gharama zake kubwa, sababu ile mechi tumeenda kuangalia pale kiingilio cha chini hakijawahi kuwekwa kiingilio cha chini kwenye mechi yoyote, iwe ya kimataifa iwe ya hapa ndani. 15,000 haijawahi kutokea. Imewekwa na tumeenda. Alafu watu wanapata tukio la kupata tuta, mtu anakataa na yuko pale pale. Sasa unataka afanyeje yule mtu?
Au mpaka mbebe mgongoni ndio ujue kwamba yule kamwangusha. Labda alitaka yule mbebe mgongoni akimbie naye ndio sababu aseme hii penalty. Sasa mwamuzi wa nini? Akienda huko nje anaenda kuchezesha vizuri.
Si
Akirudi nyumbani analeta mahaba. Sasa mahaba yake apeleke kwa familia yake. Tushamchoka sisi.
labda wanaogopa makekekeke ya Libasse Gueye. Kumbuka mara ya kwanza alimdanganya kule dhidi ya TRA kama sikosei, kama Pamba Jiji, sio Pamba Jiji, Mashujaa. Unakumbuka penalti ya mchongo aliotoa Ahmed Arajiga na akafungiwa kwa sirisiri?
Hakuna cha kudanganya bwana. Hakuna cha kudanganya. Kwani pale kulikuwa mbali? Pale si karibu tu. Pale hata mita 15 pale alipokuwepo na mchezaji hazipo. Alafu anasema hakuna kitu, anafuta. Alafu mashabiki mnaenda kwa hukumu. Mimi ndio kinachoniuma hicho. Kwa nini itoke faini ya milioni 10 alafu alosababisha itoke milioni 10 tunamuona bado anaendelea kumuona kesho kutwa kwenye mechi zetu? Kwa nini sasa?
Alilimwa kipindi kile.
Kwa nini sasa huyo mtu? Ndio maana nawaambia viongozi wangu, acheni kuwa wanyonge msimu huu. Yaani msimu huu akitoa mguu sisi tunaweka. Wakitoa kichwa sisi tunaweka mkono. Yaani show show tu msimu huu. Hakuna kumwacha mtu salama. Kama faini zishapigwa, hiyo hela tusilipe na Arajiga tumtaki kumuona kwenye dabi yetu. Hiyo milioni 10 hakuna kulipa. Tutalipa hizo faini nyingine hizo, hazina shida. Ile milioni 10 ya Chamazi, hii milioni 10 hii hatusilipe. Tunampa nani hela? Kama mwamuzi alotufelisha sisi bado anaendelea kucheza. Sawa? Maana bwana na huyu angepewa adhabu kidogo, machungu angeanza kupungua. Pamoja tumekosa alama 3. Lakini huyo kaachwa anaendelea kuchezesha. Alafu sasa tulipe milioni 10, tunamlipa nani hiyo milioni 10?
Na atakuwa dabi.
Simba hakuna kulipa milioni 10. Hiyo milioni 10 hakuna kulipa.
Atakuwa dabi.
Na wakigoma ombeni nakala twende mbele huko. Hadi mwaka huu mwendo wa kesi tu mpaka msimu unaisha. Yaani hapo mwendo wa kesi. Hiyo kamati si ya masaa mangapi ile kamati gani ile?
Saa 72.
Ile kamati ya hadhi na wachezaji. Ile kamati mwaka huu itahudhuria kesi mpaka basi. Sinakuwa inakaa ina relax tu, wanapeleka pale wanatungika makoti. Mwaka huu kuna kutungika makoti. Kila mechi ikiisha sasa tunapeleka kesi. Kila mechi ikiisha, kizingua sasa tunapeleka kesi. Yaani watasoma kesi mpaka watachoka. Wakishindwa twende kwenye mahakama ya mpira duniani kasi. Tukamalizane huko. Sisi tushachoka maovu bwana. Kila siku kwa nini tunyanyaswe bwana? Timu kubwa barani Afrika inanyanyaswa hapa nyumbani. Eti inanyanyaswa na vibuna tungwe hao. Kweli si dharau hizo. Tumeshachoka. Sasa hivi yani wakigusa tu sasa tunapeleka mbele huko. Hicho ndio kinachotakiwa sasa. Hakuna kucheka nao. Ubingwa unahitajika. Hakuna kucheka na mtu. Kama tunahitaji ubingwa lazima tufanye kazi kibingwa. Ndio tutafanikiwa msimu.
Adhabu nyingine ni TRA United dhidi ya Singida Black Stars. Viongozi wawili wa Singida Black Stars wakashuka uwanjani kumwaga vimiminika. Vimiminika upande wa Simba vimepungua bila shaka. Tulikuwa tukiona
Vipi? Umeona nini yale maji tu? Kwani kimiminika nini? Kimiminika si maji. Yaani wewe mtu akimwaga maji unahisi ushirikina.
licha ya kimiminika, lakini wakafungwa mchezo ule na wametozwa faini ya shilingi milioni 5.
Sasa kimewasaidia nini? Si ndio wamefundishwa na hao baba zao? Kwa sababu ndio mifumo yao.
We.
Si Singida. Sasa Singida sio wamefundishwa na baba zao. Sasa baba zao wamewaponza.
Na sio wamechukua kwenu. Wameiga kwenu.
Wameiga kwetu. Hakuna vitu hivyo kwetu. Sisi tunacheza mpira bwana.
Si video zilikuwa zina trend sana.
Video gani? Si huyo mchambuzi wa mchongo ndio kila siku kazi yake kutafuta tu ujanja ujanja na posti pale ili mradi aende mjini.
Aliyekuwa na post alikuwa
Huyo huyo mchambuzi wa mchongo ambaye sasa hivi wao wameguswa wanalalamika, wana mchambuzi wao wa mchongo. Ndio huyo huyo kila siku anatafuta clip za video, anaposti, anaweka maneno yake. Umeona Simba hiki chuma kimoja, chuma kimoja wapi? Kuna chuma kimoja. Hapa kuna vyuma kibao. Sasa chuma kinakuwaje kimoja? Hapa vyuma viko vingi. Lakini chuma cha fake.
Lakini hapa wamesema ni viashiria vya ushirikina.
Wana uhakika kama mtu akimwaga maji ushirikina? Wewe ukimwona mtu anamwaga maji ushirikina? Eti wameona ilizi pale. Kuna mtu amemwona anaweka ilizi. Yaani ukimwona mtu anamwaga maji ushirikina. Yaani mimi nakwambia hizo kamati sasa hizi zimekaa kwa ajili ya kupiga hela, na mwaka huu watakuwa mabilionea. Kama hawana magorofa mwaka watajenga magorofa kwa pesa za filamu. Yaani wamechungulia hela tunapata wapi? Faini ndogo hizi. Hizi faini tuongeze. Kwa hiyo wameongeza vipengele pale ili wanapiga hela kila mechi. Hakuna hata mechi kaisha salama bila wao kupiga hela.
Pengine hizo fedha zinaenda kuboresha miundombinu. Pengine hizo fedha wanaenda kufanyia miundombinu ya
Miundombinu wapi bwana? Hela hizo wanapiga wanajenga magorofa yao, miundombinu wapi? Hizo hela za kujenga magorofa.
watatengeneza viwanja.
Lakini sawa, wajenge magorofa, lakini haki itendeke kwenye hizo kamati. Mpige mtu faini lakini mtu apate haki. Unapiga faini haki hakuna. Tutafika kweli? Hatuwezi kufika. Zipigwe faini watu wapate haki. Watu wananyonyolewa. Faini kila siku. Haya, faini hiyo tu iliyotoka leo. Jiulize shilingi ngapi wamekusanya kwa vilabu vyote vilivyopigwa rungu. Si hela kibao hiyo wamekusanya.
Pesa nyingi. Simba tu milioni 15.
Lakini waamuzi bado wameachwa saizi, waamuzi wanapepea saizi.
Kwa Simba tu milioni 15.
Kama ninga.
Kwa ndio.
Simba peke yake milioni 15. Anaenda kwa TRA na Singida kuna milioni 10 hapo, timu zote mbili zimepigwa 5-5 hivi.
Milioni
Kama ukiangalia vizuri 25 hivi.
ndio.
Ya nyuma mwiko milioni 1 ngapi hiyo?
Milioni 1.
26 hivi. Sawa? Nenda kwa nani?
Azam FC milioni 5.
Azam wamepigwa nao milioni 5. Sawa?
Ndio.
Ngapi hiyo?
Milioni
31 hiyo. Sasa
kwa TRA Singida milioni 5.
Singida Nakwambiaje, mzigo wa hela wamekusanya. Yaani wao sasa hivi wanakaa vikao kwa ajili ya kukusanya hela. Sio kwamba kusaidia mpira usonge mbele. Yaani wao wanakaa kwa vile vikao kwa ajili ya kukusanya hela. Mimi sioni faida hiyo kamati ya masaa 72. Ifutwe tu, tubaki na kamati ya masaa 2. 72 yote ya nini? Tuwe na kamati ya masaa 2 tu. Mechi ikiisha inatoa taarifa imeisha.
Lakini kamati ya saa 72 haiendani na hichi ambacho wanakifanya, kwa maana wanakaa zaidi ya hapo, zeni wanakuja kutoa matamko, lakini wao wameita kamati saa 72.
Nakaa siku kibao afu chamana hamna.
Wanatamani pengine hili jina likibadilishwa, pengine.
Lifutwe, kwani hii taarifa inatoka leo? Tujiulize toka hizo mechi zimeisha. Masaa 72. Mechi ya Simba na Azam mpaka leo masaa 72. Au ulikuwa unasubiri mpaka tucheze na Namungo ndio mkae kikao?
Hapana.
Sababu ile bado ile hawajatolea ufafanuzi ile.
Ndio.
Na utaisikia.
Ndio.
Yaani wao kila mechi hela. Yaani hawapo kwa ajili ya kusaidia mpira wetu, wapo kwa ajili ya kupiga hela. Na mwaka huu nimekwambia watajenga magorofa. Hiyo kamati itajenga magorofa kwa sababu muda unapitiliza, tofauti na jina lao masaa 72. Wanakaa zaidi ya masaa 72, lakini wanapiga hela zaidi kuliko kwenda kuzihukumu zile kesi.
Ndio.
Sasa maana yake nini sasa? Si bora ifutwe tu. Bora ifutwe tu hiyo kamati. Kamati ya mchongo ipo kwa ajili ya kutupiga hela.